Hawa ndio Wanungule. Nawasikia, hawa ndio Wanungule. Tusogee hivi, tusogee nyuma kidogo, tusogee nyuma kidogo, tuache
Ni mwili wa marehemu James Makungu Sombi, Manju maarufu kutoka mkoa wa Mwanza, ambaye ni miongoni mwa waanzilishi wa makumbusho ya Bujora, ukiagwa hapa nyumbani.
kazi ya utamaduni. Tulipo leo ni utamaduni.
Namna hivi ndivyo anavyoagwa Manju maarufu James Sombi kutoka Mwanza.
Angalia, kumbe tunakuja kuaga, kumbe tunakuja kuaga.
Wakati wa uhai wake alikuwa ni mcheza ngoma maarufu sana, ngoma ya Bhugobogobo, na kinachoendelea sasa ni ngoma, na alisema kwamba aagwe kwa ngoma. Kwa hiyo ndivyo anavyoagwa, mwili wake unaagwa, na wimbo unaosikia kwa mbali ni wimbo ambao aliutunga miaka 1960, Tulibangwa Yesu, tulibangwa na Maria. Pengine ulikuwa ujui wimbo huu umetungwa na nani? Huu wimbo ulitungwa na James Makungu Sombi ambaye alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi wa makumbusho ya Bujora Mwanza. Anaagwa kiutamaduni hapa, anaagwa kimila. Alisema katika msiba wake asilie mtu bali zilie ngoma, na hivi ndivyo unavyosikiliza ngoma zinapigwa. Zoezi la kuaga mwili wa marehemu James Makungu Sombi likiendelea hapa Kisesa, Mwanza, Tanzania. Huyu ni miongoni mwa wataalamu wa utamaduni katika kabila la Wasukuma ambaye aliutangaza utamaduni wa kabila la Wasukuma ndani na nje ya Tanzania. Alizaliwa mwaka 1934. Ni James Makungu Sombi. Nasi Malunde Blogi kama wadau wakubwa kabisa wa utamaduni tupo hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu kinachojiri. Huu ni wimbo ambao aliutunga mwaka 1964 kama sio 68. Ni wimbo maarufu sana, ni wimbo maarufu sana ulitungwa na mzee James Sombi. Zoezi la kuaga mwili wake linaendelea sasa nyumbani kwake Kisesa, Mwanza. Tulajiko anaagwa kitamaduni. MC anasisitiza hakuna kulia.